Dunia ni dunia, dunia ni kubwa, dunia ni nzuri kwa ujumla wake, lakini pia dunia ina maeneo yanayosifika au yanayosifiwa kwa uzuri kutokana na akhlaq au tabia za watu wake, pengine mila au tamaduni za watu hao na kadhalika. Miongoni mwa maeneo yanayosifika kwa wema ni pamoja na visiwa vya Zanzibar tangu historia yake. Wema huu ndio ule unaozalisha misemo mbalimbali kama ule wa Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Sifa za wema wa Zanzibar zinawavutia wengi ulimwenguni, kiasi cha kuwafanya watu hao kutamani kuja na kuitembelea Zanzibar ili kujionea kwa vitendo yale yote wanayoyasikia kupitia njia mbalimbali za kufikisha taarifa hizo. Pamoja na vivutio mbalimbali na vizuri vilivyomo visiwani humo, pia kuna vitu vinavyovutia watu wa aina maalum. Jumuiya ya Al-Fatah Charitable Association ambayo inamiliki televisheni ya mtandaoni ya Alfatah TV Online ni moja kati ya vitu maalum vinavyovutia watu ambao si maalum tu, bali pia ni watu mashuhuri kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni ambao wakifika Zanzibar hufanya shughuli zao, lakini hawakubali kuondoka abadan na hawaridhiki asilan endapo hawatapata kutembelea ofisi za Alfatah TV Online yenye kauli mbiu isemayo Dira ya Umma. Alfatah TV Online ni televisheni ya mtandaoni ambayo hujishughulisha na masuala ya kheri miongoni mwa watu, jambo ambalo linasababisha hata wale ambao wanapenda kutembelea ofisi hizo mara nyingi huwa ni wale ambao wanapenda kheri, watu ambao ni mifano ya akhlaq au tabia njema katika jamii, kama vile wanazuoni wa Kiislamu, mashehe, maulama pamoja na wanaharakati wa masuala ya dini ya Kiislamu kutoka nchi na maeneo mbalimbali duniani. Miongoni mwa waliotembelea katika ofisi za Alfatah TV Online Zanzibar, ambaye hakusita kuonesha furaha yake, bashasha na upendo alionao, ni mmoja kati ya madai mashuhuri ambaye tulianza kumsikia kupitia nashidi zake nzuri zenye mahadhi ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili, ambaye pia ni shekhe na khatibu katika mimbari za misikiti mbalimbali, ambaye huyu si mwingine bali ni Samahat Sheikh YussufAbdi.
Pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhira na dunia. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Huyo ndiyo Sheikh YussufAbdi alipotembelea katika ofisi za Alfatah TV Online na kupata fursa ya kujizungumza yeye kama Yusuf alipokuwa akifanya mahojiano na mtangazaji wa Alfatah TV Online ndugu Rashid Salim Mohammed.
Nikaja nikapata fahamu kwenye aya moja pale Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun, twajua kwamba kifua chako unapata dhiki Muhammad, kutokana na wale watu wanavyosema na kukusema na kukuzungumza na wanaoyazungumza.
Naam. Sawa sawa.
Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Hapo nilipata kuwa kumbe maduati mitihani yao zaidi ni kusema na watu na maneno.
Naam.
Ushanifahamu vipi nilikabiliana?
Naam.
Maanake huu ni moja katika changamoto ambazo hutupata sisi maduati. Nilikabiliana nao vipi? Siku moja nilikuja kupata jawabu au jambo ambalo nikilifanya naweza kukabiliana nalo, na pia nikija nikiangalia nyuma napata kuna watu tayari walinitangulia, na natoa nasaha kwenu nyote mnaofanya kazi ya da'wa na kwa maduati kwa ujumla.
Naam.
Ole wako, ole wako, maneno ya watu yawe yatakushughulisha mpaka utoke kwenye malengo yako, kwa sababu mimi kutoka ni mdogo nimepitia mambo mengi kwenye da'wa.
Naam. Naam.
Hakuna jambo nililifanya ila kulikuwa na watu aina mbili, wenye kuniunga mkono na wenye kunipinga kwenye yote.
Naam.
Sio kuwa ati leo naimba nashid ndio watu wanishambulia, la, hata nilipokuwa sijatoa nashid ni daia, ilikuwa na wapinzani. Mpaka nakumbuka siku moja mmoja alinikabili akiniambia, sasa shekhe, hotuba zako nzuri, lakini unapozungumza mbele za watu kidogo unakosea heshima. Nilishangaa sana. Nikamwambia nini akhi? Huwa unashiria sana mikono watu wazima msikitini unafanya vidole.
Oh, subhanallah.
Nikasema kweli mtu asalimiki akhi. Kwa hivyo hii imenifunza mimi kwamba lolote unalofanya usitake kulifanya jambo wajiuliza watu watasema nini.
Naam.
Watu watagawanyika, kuna watakaofurahi, kuna watakao. Wewe tazama unalolifanya, je, Mungu asemaje kuhusu hili? Ukiliona liko sawa, usijali zile tofauti za watu, madamu wewe roho yako umekinai.
Hili ukiwa nalo utaweza kuvuka bahari na hutojali mawimbi.
Pamoja na kupanga muda wa kuwepo katika ofisi za Alfatah TV, Sheikh YussufAbdi alijikuta akizidiwa na furaha kutokana na ukarimu wa uongozi pamoja na watendaji wa Alfatah TV Online na kujiona kama yuko nyumbani. Pamoja na furaha alionayo, Sheikh YussufAbdi kutokana na vifaa alivyoviona ofisini hapo, ubora wa kazi alizoonyeshwa na umakini wa timu tendaji Alfatah TV Online, alitamka maneno yafuatayo kama ninavyomnukuu: Nimefanya nashidi nyingi sana na kutoa audio, lakini nilikuwa na sita kufanya video kutokana na hofu ya kutoa video zisizo na kiwango. Lakini kwa niliyoyaona hapa Alfatah kwa vifaa na kazi zake, hapa ndiyo mahala sahihi pa kuanza kufanya video za nashidi zangu. Hongereni sana Alfatah. Mwisho wa kunukuu. Sheikh YussufAbdi pia alitoa wito na kuwataka vijana kujitoa na kufanya kazi zao mbalimbali za nashidi, kasida, harusi, mahafali, makongamano na kadhalika kwa kiwango kilicho bora, waitumie Alfatah. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, asante kwa kuangalia makala hii maalum. Mimi ni msimulizi wako Mbwana Bin Ali. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kupitia YouTube channel yetu ya Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.